Yeremia 29:11 ni sawa kwamba Mungu anatuwazia mawazo ya amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitu cha pili cha Christmas ni wakati wa wokovu. Tumepata wokovu. Napenda sana kutafsiri ni maana wokovu. Ina maana wokovu uko katika hali ambayo wewe mwenyewe huwezi kujiokoa, kujitetea, kujipigania. Kwa mfano, labda moto unawaka ndani ya nyumba au umezama kwenye maji, kwa hiyo inabidi mje aje wale waokoaji wakuokoe. Sasa ndio maana sisi tulikuwa pale tayari shetani ameshatukamata, tuko katika vifungo, tuko mateka, shetani ameshatukamata. Kwa hiyo inabidi sasa Yesu akaja akatutoa. Kwa hiyo ina maana tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu ndio tumepata sisi wokovu. Tulikuwa tayari katika hali ambayo ya mateso, katika ule utumwa wa dhambi. Haleluya. Na kitu kingine cha tatu, naenda haraka kwa sababu ya muda ili nimalize, pengine nitamcancel hapa. Kipindi hiki cha kuzaliwa kwa Yesu ni wakati wa reconciliations, wakati wa mapatanisho. Luka 2:14. Luka 2:14. Luka 2:14. Nitasoma katika jina la Yesu. Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Kwa hiyo ni wakati ambao Mungu anafanya reconciliations, mapatano, upatanisho. Haleluya. Wakati ambao tulikuwa tumejitenga na Mungu. Ujue Isaya alitabiri kuzaliwa kwa Yesu miaka 500. Alafu nei sasa wewe hapa duniani una miaka mingapi? Unaambia Yesu atakuja. Tangu Yesu aseme atarudi, mbona nani arudi tu? Tangu mseme hajarudi. Tangu Yesu ameondoka ni mwaka 2024 sasa. Alipokuja akazaliwa akapaa mbinguni ni mwaka 2024. Lakini bado watu tangu Yesu asema atakuja mbona hajaja? Lakini Isaya aliwaambia wana wa Israeli, alitabiri kuzaliwa kwa Yesu. Kwamba atazaliwa huyu Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Yaani maneno ambayo kutoka katika nabii Isaya anaeleza kuhusu Yesu miaka 500. Na ukienda pale katika Malaki mpaka tunakuja katika Agano Jipya, Mungu alikaa miaka 400 yuko kimya, hakusema tena na watu wake. Kuanzia nabii pale wa mwisho kusoma Malaki pale, ukija mpaka tunakuja Agano Jipya, miaka 400 Mungu akutumia manabii, akutumia tena mwingine, mpaka Yesu ndo anakuja sasa, anakuja kuzaliwa, mfumo mwingine unakuja wa Agano Jipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati ambao sasa Mungu anakwenda kufanya reconciliation. Hata nasi ni wakati ambao tunakwenda kufanya mapatano, maridhiano. Inawezekana katika familia, katika ndoa, katika kazi, katika maeneo mbalimbali. Ni tulitofautiana, tulikoseana, tuliongeana vibaya, tulikuwa hatupatani, yalitokea magomvi. Huu ni wakati si wa kubebelea. It is time for reconciliation. Ni wakati wa mapatano. Mwambie mume wako, dear, my sweet, my carpet, ina maana kukanyagia. Ina maana bwana, hebu tukae tuyajenge. Na mambo mara nyingi yote anakaa kwa kukaa na kuyatengeneza. Mnakaa mnayajenga, mnaanza leteni hoja zenu muweze kupewa haki zenu hata kwa Mungu. Unapeleka hoja, tukae baba fulani, ilikuwaje? Wewe mbona nilikufumania hivi na hivi na hivi, na wewe baada ya kukufumania na mimi nikalipiza kisasi, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa wewe ulilipiza kisasi, na mimi nikalipiza kisasi. Kwa hiyo what is next? Kwa hiyo nini kinachofuata? Sasa hatulipizani tena kisasi. Hai ameisha. Hautarudia tena. Hautarudia. Haya, mambo yanakwenda.
Wakati wa reconciliation. So sasa ni wakati ambao tunakwenda, ambao vile vile bahati nzuri tunakwenda na kumaliza mwaka. Kwa hiyo ni wakati wa kutengeneza, tusibebelee vitu. It is not time kwa kushikilia vitu kwamba nakibebelea, kinakuumiza tu moyo, moyo unapasuka. Kuna mioyo mingine ina operation kibao. Alikuwa na Juma akamwacha, alikuwa na James akamwacha, akaja Sinani akamwacha. Yaani kazi yake moyo wake ni kuumizwa tu, kuumizwa tu. Operation, operation, moyo umepigwa kisu. Hata ukiwa unazaa sana kwa visu, wakwambia mama, sasa stop, usizae tena. Ukizaa tena huyu tumbo lako hili limeshachakaa. Kwa hata ukiwa na operation wa moyo tu unaumizwa, tunaumizwa. Unaambia Mungu sasa Bwana imetosha, huu moyo una mavisu. Wa usizae tena.